Hello, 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 my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good, guys. And we are here to analyze about Ndolo and Senior Dave and the team, guys. Because what was happening in Ndolo's house, that was not was supposed to be happening. Sababu Senior Dave, hiyo timu yako haikuwa inafaa kuchukulia sheria mkononi, na hiyo timu yako Frank and Chambe, hacha kukaa ni kama uko on their side sana, sababu ukienda kuangalia wakati mulianza kuongea na Ndolo, Ndolo wakati alisema that alipewa namba ya transporter na Karo, Frank alichange na hadi uso yake guys, muliangalia mkaona Frank alichange na akakaa ni kama anataka kuleta vita sababu ya hiyo jina transporter kutajwa, and it like alikuwa ametegea asikie kama Ndolo aliweza kumjua na asikie kama Ndolo atamtanja. Kama muliangalia hiyo video vizuri, kuna something weird yenye inafichwa. Ni lazima ikue Frank ni yeye alitransport hawa watoto. So hii ni kitu inafaa iangaliwe vizuri sana. Msikae hapo mnafuatilia kitu, lakini ile mtu mwenye mnafuatilia ako katikati yenu. Then Ndolo kuna kitu alisema, akasema that mambo na Chambe na zile mauzi na kusacrifice babu yake. Hapo nayo inatuonyesha ni kama Ndolo was also behind all this. Ni kama ni yeye alikuwa ametumana ama ni kama walikuwa wameungana Chambe hafanyiwe chenye alikuwa amefanyiwa, ndio aweze kumaliza Senior Dave, ndio hii kesi ya hawa watoto isikuje kujulikana. So ile kitu yenye ilikuwa imemake Chambe aingizwe ndani katikati ya uchawi, target ilikuwa Senior Dave hamaliziwe sababu hii kesi isijulikane. So walikuwa wanajua Senior Dave akimalizika ni hivyo, hii kesi itakuwa imeisha. Are you getting me, guys? Something else is Chambe also knows huyu mtu mwenye anaitwa Ruth, anaitwa Ruth ama ni sijui nani, huyu mwenye mmepata kwa simu ya Ndolo. Chambe ni lazima ukuwe unamjua. The reason as to why nasema ulikuwa unamjua ni sababu after ulipelekwa hivi hivi mpaka ukawekwa hizo mauzi, ulikuwa unawekwa ndio uweze kukeep secret. Ni secret gani ulikuwa unataka? Ni secret gani ulikuwa una keep? Ni secret ya kuwa Senior Dave? Ni secret ya watoto? Ama ni secret gani yenye ulikuwa unaambiwa ukeep? Na ni nini na nini ulikuwa umetumwa ufanye? Sorry guys, sababu hauwezi kuwa tu ulikuwa umetumwa umalize Senior Dave. There is another mission. Na hawa vijana wawili wanajua mambo mingi sana ambayo wanafaa kusema. There is something behind this. Sababu unaona mkichapa Ndolo, Ndolo anasema mnataka kunimaliza ndio ukweli usikuje kujulikana. So apart from hawa watoto wa Tom, kuna another secret yenye imefichwa. Yenye imefichwa na ndio ilikuwa inaonekana Chambe akiwachiliwa huru ataitoa. Lakini mpaka saa hii the secret between you people hamjatoa. The same case I said, ile siku Frank alitoka cell akakuja hapo, akakuja akatoboa siri na venye walikuwa wamepanga Senior Dave apate accident. I said according to venye naangalia Frank, there is something so much hidden in their heart yenye hawataki kutoa, na hiyo secret yenye wameweka itakuja kumaliza Senior Dave. Senior Dave ukiendelea kudefend hawa vijana na kutembea na wao mbako kwa bako bila kutaka kujua, ati hata wale wenye ulikuwa umeokoa. Ukumbuke Senior Dave, unaweza kuwa on side of this vijana sababu wameombewa hapo, lakini unafaa ukumbuke kuwa pia Ndolo alikuwa mmoja wa kuombewa na alikuwa hadi amesimama kwa madhabahu katikati akaombewa na akakiri kuwa ameokoka.
And that is the same Ndolo mwenye saa hii mnafuatilia na watoto. So ujue hata hawa vijana wenye unatembea na hawa wawili pia ni binadamu. Wenye unatembea na wao ukiwaonyesha uzuri wako, ukiwafanyia mazuri, hatusemi ni vibaya kuwafanyia mazuri, lakini venye unakaa na wao close, ndivyo hawa vijana watakuelewa vizuri. Na ile time ingine wataweza kuingizwa kwa mtego ya hiyo uchawi, watakumaliza bila kutaka kujua. So unafaa ukuwe makini sana. Na hii mambo ya kuchukulia sheria mkononi kwa Ndolo akiwa mgonjwa, hiyo ni kitu moja yenye mumefanya mbaya. And let me tell you, Ndolo is coming for a revenge. Ndolo atapona, lakini akiamka hapo, he is coming for a revenge. So trust me not, wait for another war from Ndolo. Wait for another war from Ndolo. Hata kama amesema hii mambo ya kutotaili ni mambo ya kifamilia, so hii kitu inaweza mletea shinda pia. Inaweza ikamletea shinda na inaweza kuwa ndio inasababisha shinda ya hawa vijana wawili kuanza kumchapa, kama ni kitu iko ndani ya familia. So this hii sako hapa ya kuzungukana ya kuzungukana iko na mambo mingi sana. So many things. So many things. Na sasa juu mlijua mambo na Ruth, sikumbuki ilikuwa inaitwa Ruth ama ni nani. Huyo ndiye mngefuatilia. Hamunge shida pale mkipiga Ndolo. Mungemuacha tu peacefully na mfuatane na yule, sababu simu imewambia ukweli. Simu imewambia ukweli, so hiyo simu ndio mngefuatilia na muachane na yeye, sababu kumchapa hamukumchange. Kuchapa Ndolo haiwezi mchange. Ndolo haezi change leo ama hata sio kesho. Labda Mungu ashuke amuongeleshe, lakini sio nyinyi. So you are trying to risk your life. You are trying to welcome another witches in your office. Sababu haujui Ndolo atatumia njia gani for the comeback. You don't know. So be very much careful. Na hawa vijana wako wawili, those workers of yours, be very much careful. Be very much careful. Chambe and Frank. Kuweni makini sana. Mkuwe makini sana sababu hamjui what you are waiting kutoka kwa Ndolo. Na kama kuna secret mnaficha, tomboeni hiyo secret. Ndio muachiliwe huru na ndio watu wawaamini, sababu until now watu hawawaamini kabisa. So be very much careful. Kuweni makini na chenye mnafanya. Hata kama mko kazi, kuna mahali pengine mnavuka mipaka. Na mliambiwa the same same ones na Freddy. Aliwaambia muache kuchukulia sheria mkononi. Ndolo amewaambia afadhali mumuue, sababu mkimuacha huru, mkimuacha hai, he is coming for you. So kaeni makini na mkae kama watu wenye wako kwa vita wamejitayarisha. Bye guys, I love you so much. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. Continue subscribing guys. I love you so much. Bye.